Karibu Tuzo Online.
Itafaa zaidi.
Hongereni semaji.
Asante sana.
Tuambie kwanza ubingwa huu, misimu minne mfululizo mmeshindwa kupata hili taji. Leo hatimaye mmenyanyua kikombe. Unajisikiaje?
Sio kikombe, ni kombe.
Kombe.
Kikombe ni kidogodogo.
Okay, kombe.
Kikombe cha mashindano mengine, ila CRDB ni kombe. Sisi tunayo furaha kubwa sana hii leo kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli, yenye milima na mabonde, yenye panda shuka nyingi, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu akatujalia subira na leo ametujalia riziki, tumefanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baada ya kufeli kwa muda mrefu, baada ya kuishia hatua za chini kwa muda mrefu, lakini mwaka huu tumefanikiwa, tumeingia fainali, kuingia fainali moja kwa moja mpaka ubingwa wenyewe. Tulijua ya kwamba Azam hawezi kutufunga kwenye fainali, hata wangefanyaje, Azam hana ubavu wa kumfunga Simba kwenye fainali. Tuliamini na tulijua kwamba fainali ingekuwa nyepesi, lakini katu Azam hii haiwezi kutufunga. Kama walikubaliana ujinga ya kwamba nyinyi achieni huku alafu niachie huku alafu nitakusaidia. Kama kuna wazo la kibwege ambalo Azam amewahi kushauriwa na akalipokea, basi ni kukubali kuja kucheza fainali na Simba Sports Club. Lile lilikuwa ni wazo la hovyo kuwahi kutokea, yani ni wazo la hovyo, yani la hovyo kuwahi kutokea katika maisha. Kama walifungwa bao 3-0 kwa uwezo wao mdogo, it's fine, lakini kama ilikuwa ni makubaliano kwamba wewe niachie Mwanza, mimi nikuachie Unguja, alafu wewe nitakusaidia Pemba, walikuwa wanajidanganya. Wasingeweza kutufunga hata kidogo, hata washirikiane vipi. Na unashangaa, yani wewe mtu ambaye sisi katushindwa, hana silaha za kutudhuru sisi, unakubali vipi kuambiwa tutakusaidia na wewe unakubali? Anakuja kukusaidia kwa mbinu gani wakati yeye ameshindwa kutamba mbele ya mnyama? Lakini of course ukiwa buku hilo ni okota buku hiyo bana.
Unatunzwa.
Asante sana kakaangu, Allah kubariki sana.
Anatoa nyingine hiyo. Nyingine hiyo semaji.
Kuna
Kuna nyingine hiyo.
sasa buku zinatosha, zianze kuja 10,000 10,000. Na ukiwaangalia Azam FC hii leo walikuwa wametoa macho kweli kweli. Haikatazwi kuwa na ushindani, lakini ukiwaangalia Azam FC hii leo hawakuwa wao, kuna kitu walikuwa wanacheza nyuma yake. Azam FC mechi wasioitaka, mechi wasiokuwa na malengo nayo, golini wanamweka nani? Wanamweka mtoto. Mechi wakiwa wana shida nayo kweli kweli, mtaniwa wana Simba, mtaniwa wana Simba. Mechi wakiwa wana shida nayo kweli kweli, unaona ndo wanamweka nani? Wanamweka Tanzania One. Unapata concept hapo eh? Unapata concept hapo eh? Yaani mechi za ambayo bana, hii mechi sisi yani ndo vile sijui umeelewa eh? Wanatuwekea wana inaitwa tambi, inajaza gesi. Mechi ambayo mechi ya maigizo maigizo kama anavyosema mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, mechi ya maigizo maigizo, wanamweka yule mtoto pale, nenda kakae. Alafu mechi kweli ambayo wanaitaka Azam FC ndo wanamweka Tanzania One pale. Kwa hiyo kuanzia hapo tunaanza kuona hawa watu hawa wana nia ovu na Simba Sports Club, wana nia mbaya ya kiushindani na Simba Sports Club. Tukasema leo mkae hata wote hapo tunawafunga vibaya vibaya. Lakini kama haitoshi, nimeshangaa sana na unprofessionalism ya Azam FC, eti ya kususia medali, eti Azam yani Azam afungwe na Simba alafu eti aone uchungu Wa kususia medali.
Hawajaji. Lakini sio alikuja.
Wakati kafungwa juzi pale anachekelea, fungwa bao tatu, anasikia raha tatu zimeingia. Leo kafungwa goli moja na Azam na Simba Sports, eti ana uchungu, anasusia medali, anamsusia Wallace Karia, anamsusia mwenyekiti wao pale wa klabu ya Simba, Idi Nasoro Faza. Kweli yani wana uchungu wao wa kufungwa na Simba. Kweli yani Azam ana uchungu na kufungwa na Simba, wakati amekula chuma tatu pale, amelegea, amefurahia vibaya vibaya.
Fainali lakini fainali semaji.
Kweli jamani. We tatu na moja ipi inauma? Tatu kaka, lakini tatu alizifurahia mzee wetu yule, akachekelea kweli kweli.
Labda kwa sababu fainali.
Lakini leo yote anafanya unamuumia meno Simba Sports Club. Simba anataka ubingwa, Simba anataka taji, Simba anataka heshima. Hatujafika fainali kwa muda mrefu. Leo tunafika fainali eti tuzuiliwe na Azam FC, kisa ameungana na shetani na mama mkwe. Lazima tukupige tu kwa kweli,
Na unasema chupu chupu.
lazima tukunyonyoe. Na hatimaye tumepata ushindi hii leo, tumepata ubingwa. Ni faraja kubwa sana kwa wanasimba ambao wamesubiri ubingwa huu kwa muda mrefu, wamekuwa wavumilivu. Wapo wengine walikata kamba, walishindwa uvumilivu, lakini wapo wengine waliendelea na uvumilivu. Hatimaye tumefika nchi ya ahadi, tumechukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Ni amko la Simba Sports. Yaani hii sio tu ubingwa, hili ni amko la Simba Sports Club, kwa sababu baada ya ubingwa huu usitegemee Simba ikashuka chini tena. Simba sasa ndiyo take off hiyo, safari inaelekea kwenye kilele cha mafanikio. Swali jingine,
Semaji, nimekuona unatoa machozi. Ishara ya yale machozi ni nini semaji?
mimi nimelia.
Umelia semaji.
Tena kwa hisia.
Tumekuzoom.
Video tunazo kwa hisia kali.
Yalikuwa na maana gani yale machozi?
Mkifikia kwenye kilele kama hiki cha mafanikio, hisia zinakuwa ziko very tough. Timu yetu imebagazwa sana hapa katikati, imechafuliwa sana hapa katikati. Viongozi wetu wametukanwa sana hapa, kuanzia kwa rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Heshima yake ilikuwa inaporomoka kutokana na Simba kufanya vibaya, lakini viongozi wetu Murtaza Mangungu baba yangu amekuwa akitaniwa, akidhihakiwa kila uchao kwa Simba kushindwa kufanya vizuri. Crescentius Magori mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pamoja na bodi ya kurugenzi yote kwa ujumla imekuwa ikidhihakiwa, ikafikia mahala ya kwamba viongozi wa Simba wazee watafutwe vijana sijui nini, maneno yakawa mengi. Yani unamuita mtu mwanamume mwenzio mzee, utafikiri ameoa mama yako. Kwa hiyo matusi yalikuwa mengi kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kupata ubingwa kama huu inaleta emotional kubwa kwa sababu viongozi wetu sasa wanakuwa huru kutokana na kejeli. Mwekezaji wetu Mohamed Dewji anakuwa na amani na fedha yake ambayo anawekeza Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, mambo mengi yanafunguka sasa ndani ya Simba Sports Club. J-Root atafanya biashara kubwa ya jezi kwa sababu wana Simba wako na amani, wako na furaha. Yani kila kitu sasa ndani ya Simba kinakwenda kwenye smooth.
Semaji, tumeona post hapa ya paredi.
Ya kesho tutakuwa na paredi.
Paredi la ubingwa.
Paredi bab kubwa. Paredi, kuna paredi na kuna paredi.
La kwenu ni nini?
Ni paredi.
Paredi.
Ni paredi la kufa mtu. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, wivu. Ndio maana nasema kila mwandishi aende kwenye timu yake. Sasa wewe siku ya finali leo unanichezeshea tana na hiyo kama disco. Nakutania bwana. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, kuanzia majira ya saa 4 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 2, Simba Sports Club tutaanza paredi letu pale. Wachezaji wote watakuwa wameshawasili kutoka hapa visiwani Pemba. Niwaalike mashabiki wa Simba kutoka kila pembe na kona ya Dar es Salaam, hata wale wa mikoa ya jirani, kwa maana ya wapi hapa sijui Morogoro, Pwani, Tanga, wote njoeni kwa wingi kesho. Tutatembea kwa miguu kutoka uwanja wa ndege Terminal 2 mdogo mdogo, na ruti yetu itakuwa kama ifuatavyo. Tutaondoka kutoka uwanja wa ndege mdogo mdogo, tunaimba na kucheza mpaka Buguruni Tazara pale kwenye daraja la nani la kio hiyo la Kijazi, alafu tunakunja tunakwenda mpaka Buguruni Chama. Buguruni Chama pale tunakunja barabara ya Uhuru. Mnaifahamu barabara ya Uhuru? Baada ya Mwalimu Nyerere kukabidhiwa uhuru kutoka kwa mkoloni, alipita katika barabara ya Uhuru akielekea Ikulu akiwa na uhuru ameukamata wa Tanganyika. Miaka ya zamani sana, hamkumbuki hiyo. Sasa Simba tunapita barabara ya Uhuru. Barabara ya Uhuru ni kutoka pale Buguruni Chama mdogo mdogo tunaimba na kunesa mpaka Karume pale kwenye makao makuu ya TFF na kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Pale tunakunja kushoto, tunaingia barabara ya Kigogo moja kwa moja taratibu mpaka Kigogo Sambusa. Kigogo Sambusa tunakunja kulia, tunakatiza mitaa ya Jangwani. Tukifika Jangwani pale tutasimama kidogo, tutafurahia kidogo pale, sababu lile ni eneo la wazi, maeneo pale yako wazi. Tutajimwaga mwaga pale. Mwenye anataka kuchimba dawa, kwa sababu kuna poli pale, ataenda pale atachimba zake dawa. Na huku tukiendelea kujikusanya tena, tutakaa pale kwa muda kidogo tukicheza ngoma za kutosha. Ni eneo la wazi lile. Tukitoka hapo sasa tunapandisha mtaa wa Twiga, tunakuja mpaka barabara ya Msimbazi, tunarudi kidogo makao makuu ya klabu ya Simba. Pale tunaselebuka kidogo. Tukitoka hapo tunapita mtaa wa Kongo mdogo mdogo, Bibi Titi, Bibi Titi, Old Baganini, Old Bagamoyo Road, moja kwa moja mpaka Coco Beach. Coco Beach ndio itakuwa tamati ya safari yetu. Pale kutakuwa kuna burudani, kutakuwa kuna salamu kutoka kwa viongozi wa Simba na baadhi ya wachezaji wa Simba, na baada hapo tunamwagikana,
Kila mtu kwao.
kila mtu kwao. Msimu umetamatika namna hiyo.
Shukrani msemaji.
Sijaridhika na maswali, sijaridhika na maswali, sijaridhika na maswali. Leta maswali, leta maswali witi, leta maswali witi, leta maswali.
Semaji, umesema huu ni mwanzo wa kuinuka kwa Simba Sports Club. Kuna wenzenu wamesema,
Simu yangu imezima chaji.
wenzenu wanasema na mwakani tena, wakati nyie mnainuka, wenzenu wanasema na mwakani tena.
Kwa nini nasema huu ni mwanzo wa Simba Sports Club? Miaka fulani nyuma huko, kuanzia mwaka 2013 na nakupigia.
Mkenge.
Nifikiri nani? Mister. Kuanzia mwaka 2013, 14, 15 Simba tulipitia kipindi kigumu cha kukosa mataji. Tulienda miaka 4 bila kupata mataji. Alichukua Azam, wakachukua na wengine hapo. Kwa hiyo Simba tukawa tumeenda kipindi kirefu bila kuchukua ubingwa. Tukacheza fainali, tukafanikiwa kucheza fainali. Wakati huo Simba ilikuwa iko hohe hahe kidogo. Tuko na rais wetu wakati huo Evans Elieza Veva, yuko makamu wa rais alikuwepo Geoffrey Eric Kinyange Kaburu. Tukapitia kipindi kigumu kidogo. Baada ya hapo sasa, wakati wenzetu wanafanya vizuri, wako na tajiri almarhum Yusuf Manji, Simba tulikuwa tunapitia kipindi kigumu. Baadaye mwaka 2016 ama 17 tukafanikiwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho. Kipindi hicho inaitwa Azam Sports Federation Cup. Baada ya kuingia fainali pale tukamfunga Mbao bao moja, nadhani ilikuwa ni penalti. Fainali ilichezwa mkoani Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Baada ya kuchukua ubingwa ule, mafanikio ya Simba Sports Club yakafunguka rasmi sasa. Baada hapo 2018, 19, 20, 21 ikabaki kuwa ni historia ya kupendeza ndani ya mnyama. Tukachukua kila taji.
Tukapata mafanikio makubwa Afrika. Timu yetu ikapanda viwango Afrika na ikawa ni kipindi cha kupendeza. Lakini wapi historia ilianzia? Ilianzia kwenye ubingwa wa kombe la shirikisho. Sasa baada tena Simba kupoteana kwa muda wa miaka 4, tumekuja tena kupata ubingwa wa kombe la shirikisho. Sisi watu wa kuunganisha matukio chanya, tunaamini hili ni kombe ambalo linakuja kutufungulia riziki na mafanikio kwa msimu unaokuja. Mwaka huu tumechukua kombe la Muungano, tumechukua na kombe la CRDB. Lakini ninaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, nikiwa katika mji huu wa Pemba, watu wake wasiokuwa na taabu, ukiingia hotelini wameandika hauruhusiwi mpenzi asiyokuwa halali. Nikiwa katika ardhi hii, ninaamini mwakani Simba atafanya balaa kubwa zaidi. Mwaka huu mataji mawili, mwakani yataongezeka zaidi, kwa sababu tayari ufunguo umeshafungua ukurasa wa mafanikio wa Simba Sports Club. Azam Kasusa hajavaa medali. Na niwaambie kitu kimoja.
Hapo hatujaiona.
Hii medali ni ya gold.
Okay.
Ni dhahabu, a pure gold kutoka katika machimbo ya dhahabu yaliyopo Buzwagi. You are very right big boy. Yaliyopo Buzwagi. Hii gold hapa, ukisema unaiuza hii gold hapa, hii gold hapa ambayo CRDB ameiweka, ukiuza unajenga kiwanja cha Yanga. Unajenga kiwanja cha Yanga. Tena viwanja 8.
Kwa hiyo wakifanikiwa kuiba moja tu
Wametajirika.
Kibabage mwenye tatu si anaweza kainunua timu kabisa.
Ya mwaka huu ndo wameweka gold. Na mwaka huu tumechukua makombe ya kimkakati. Makombe makubwa makubwa. Kombe la Muungano ni kombe ambalo linashirikisha niseme nchi mbili itakuwa sawa eh? Ni kombe ambalo linashirikisha nchi mbili zilizoungana, Tanganyika na Zanzibar. Ukichukua kombe hilo manake wewe ni mbabe wa Tanganyika na Zanzibar. Wewe ni mbabe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ni kombe kubwa sana kaka Yanga. Na ndio maana anakabidhi rais mwenyewe Dr. Hussein Mwinyi kombe la kwanza la kimkakati. Tumechukua kombe jingine la CRDB ambalo ndiyo kombe linaloshirikisha timu nyingi zaidi Tanzania, timu 97. Nini maana yake? Kwa ubingwa huu ambao Simba tumeupata, tumezifunga timu 97. Betha naumwe? Pole. Timu 97 tumezifunga. Sasa nani mwenye capacity ya kuzifunga timu 97? Kombe jingine lina timu 16.